Ukiachana na hilo, amesema kwamba kama ushauri tu, wasanii wasiwaweke watoto wao kwenye mitandao ya kijamii. Yani unamfungulia account, imagine mtoto mdogo ana umri wa miaka hata 2 au wengine miezi kabisa, mtoto ndo kazaliwa tu tayari ameshafunguliwa account yake ya Instagram. Anasema si jambo jema, kwa sababu unakuwa unamlazimisha mtoto kufanya kazi ambayo hakuichagua. Tuache watoto wakifikia umri wa kuchagua kazi, watachagua kazi ambazo wao wanazitaka. Hii kuweka kwenye mitandao ya kijamii ndio kunasababisha madhara kama ambayo tumetoka kuyaona yamejitokeza hivi karibuni. Kwa hiyo si sawa. Yanazungumza na E News ya EastAfricaTV, Irene Paul.
Hatujui kabisa. Yani sasa hivi ukimuuliza mtu Irene ana mtoto, alishawahi sijui kufanyaje, yani hatuvijui, ni vitu private. Unahisi ni sahihi pia kuficha hata kizazi chako?
Yes, it's sahihi kwa sababu I'm the big deal. Mimi ndo I'm the spot. Yeah, nitakapomleta mtoto sasa, mimi mtoto na mimi tutaanza kupigania nafasi katika tasnia, katika jamii, wakati I'm the spot. Mimi ndo najijua naleta nini kwenye I'm the big deal.
So unamuonea wivu mpaka mwanao?
Sio namuonea wivu. Mimi ndo mtu ambaye natakiwa kuangaliwa. Mimi ndo ambaye nafanya sanaa. Sasa mtoto anahusika nini na sanaa?
Si unamuonyesha njia kwamba mama, ukipita huku pia kuna ugali.
Hapana. For me nafikiri kama ambavyo nilikuzwa na wazazi wangu kwamba babangu mimi alikuwa mfanyabiashara, mamangu akawa pia mfanyabiashara, lakini sijawahi kuchaguliwa njia ya kuwa nani maishani. So I think hasa hasa kwa Tanzania, mpaka pale watoto wanapofikia umri wa kuweza kujitambua wanataka nini maishani, then nitamsupport kama mzazi. But before that sioni sababu ya kumleta katika nchi yangu, especially kwa Tanzania. Especially kwa Tanzania kwa sababu sio sehemu salama sana.
Tusiwachagulie watoto vya kufanya, haswa watu maarufu wengi nyie.
Yes. Mimi sidhani kama ni kitu ambacho nitashauri sana kwamba wazazi tuwachagulie watoto vitu vya kufanya, kwa sababu watoto wengi ambao wamechaguliwa vitu vya kufanya hawajaishia katika kuvifanya vile vitu, wamechipukia katika vitu vingine. Na bahati mbaya, bahati nzuri, siku hizi dunia haiendi na unafanya nini, inaenda na unataka nini maishani, au dunia inataka nini, umenielewa? Wakati sisi tunakuwa, labda mzazi wako alikuwa anataka uwe mwandishi wa habari. Haya mama, nimekuangusha leo, mimi ni muigizaji, anafanyaje? Umenielewa? So watoto tusiwachagulie vitu vya kufanya. Na pia kwa jinsi ambavyo Tanzania inaenda, unajua kwa watu wa nje kwa expose watoto wetu na vitu ambavyo wanavifanya, wanakuwa na mwelekeo mzuri kuanzia utotoni, wanafuatilia na wanaingiza hela. Kumexpose mtoto kuanzia mtoto na muonyesha anaingiza hela. But with Tanzania it's different, ama kwenye nchi za Kiafrika. Matokeo yake mtoto anakuwa na negativities nyingi kuliko positivity. Yani unamvunja mtoto kuliko kumjenga. Ukiangalia na cyber bullying hizi, ma Instagram na jinsi mitandao ya kijamii inavyotumika, it's just not right for my baby.
Sio kwamba ni kwa sababu ya mzazi alivyo. Kwa mfano wewe Irene, watu wanakujua uko fulani, uko hivi, kwa hiyo tunachoamini hata mtoto wako atapita kule mama alikopita.
Ninaamini katika usemi wanaosema watoto wetu wanajifunza kwa kile wanachotuona tunafanya kuliko kile tunachowaambia. Mimi mtoto wangu ana miaka 3, lakini sijawahi kumwambia hata siku moja chukua wanja jipake, ila ananiona kila siku na ka video kabisa nimemrekodi, anakuambia mami, I'm doing my eyebrows. I'm like no no no, Wendo, hutakiwi kufanya hivyo, usishike hii, lakini bado anafanya. So kwa that mimi nimekuwa muumini mkubwa kwamba watoto wetu wanajifunza au wanatusikiliza zaidi kwa kile wanachokiona kutoka kwetu kuliko kile tunachowaambia. So hata kama mimi leo hii nikimwambia njoo uwe muigizaji, ila yeye mwenyewe binafsi hataki, hajavutiwa na uigizaji wangu, hawezi. Mimi I am sure kuna watoto wengi ambao wakiangalia wazazi wao wanachokifanya, they are not proud leo hii. Hawajivunii vile ambavyo wazazi wao wanavifanya. So wanatafuta njia tofauti, au kulingana na dunia yetu ya sasa hivi wameshaona athari za kuwa umaarufu, sio uigizaji peke yake, hata wanamuziki, hata wanasiasa, tunaona watoto wanaenda mbali kabisa na kile ambacho baba anafanya au mama anafanya, kwa sababu wameshaona kwao kuna athari gani. Sio kila mtoto ameumbiwa kamera. You understand? So haina haja ya mimi kumlazimisha mtoto wangu awe maarufu eti kwa sababu mimi ni maarufu. Yes.
Umaarufu wa Tanzania unakera?
Inategemeana. Una raha na una karaha pia. Inategemeana na umeuchukua ama umekuvaa kiasi gani. Yeah, but it's a good thing and yet again it's a bad thing.
Okay. Kwa upande wako?
I enjoy kwa sababu
Huna mambo mengi.
Nayo basi sina, nayapata wapi? Kitu kwamba fulani ni hivi, fulani ni hivi. It's a lie. Mi kwanza kwa nini? Mi napenda sura yangu, unajua. Sura yangu ndio hela yangu. Sasa napiganaje na wewe? Ukiniumiza
Wakakutoa ngeu.
shughuli imeisha.
Na wakati bado unakusanya.
Mi kupigana siwezi kwa kweli. Mdomo tu nitaongea. Lakini kupigana, hapana siwezi.
Hivi kwa nini huna ukaribu na mastaa wenzio wa kike Bongo?
Sio sina ukaribu na mastaa wenzangu. Unaposema kwamba sina ukaribu na mastaa wenzangu unakosea.
Kwa nini hatukuonegi nao sehemu mbalimbali?
Mimi nafikiri kuwa katika ustaa haimaanishi kwamba ni marafiki. Umenielewa? Kama hapa tukishamaliza kushoot, nikiondoka nimeondoka. Tutakuwa pamoja kikazi, lakini tofauti na hapo maybe tunatofautiana katika vitu vingi.
Tangu 2018 mpaka leo hii 2021 huna rafiki mwigizaji?
Unajua ukisema rafiki wa kuongea naye tukupigiana simu, wapo wengi tu. Napigiana nao simu, naongea nao. Lakini ule ushikaji wa ndani kwa ndani kwa ndani kwa ndani, sina.
Yule njoo tutoke out.
Kwanza mimi sio mtokaji. Sitoki.
Sasa kuna ile rafiki leo bwana tusiongee hapa nyumbani, mtu kakae sehemu fulani tumalize.
I do, lakini ndo kama ninavyosema, yani inakuwa timetable zetu za kimaisha zimetofautiana.
So hatuna mtu ambaye ni ndidi kwenye Bongo Movie ambaye tunaishi naye.
Bongo Movie? Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu kinachotuconnect ni kazi, sio lazima tukifanya
Sasa hizi kazi si ndo zinatupa urafiki?
Ndio ninachosema, tukionana, sawa, tutaongea movie, tutatoka tutakula movie, tukimaliza kila mtu aendelee na maisha yake.
Yaani hujawaruhusu wayajue maisha yako ya nje ya sanaa.
Sio Bongo Movie tu, mtu yoyote. Yaani si kama nilivyokuambia mimi ni introvert. So nakuwa na mipaka. Yes, kama tukionana tuonane kazini, tumalize, tuondoke. Na vile vile na avoid vitu vingi sana. Kama unavyoona mara huyu kasema hichi, huyu kasema hichi.
Mara wameibiana bwana, mara wameshindana, mara wamefuatana DM.
Sasa mi mabwana au sijui. Yani hivyo kuna vitu ambavyo siviwezi, wenzangu wanaviweza. Kwa hivyo naona tu ni jiepushe.
Kwa miaka ambayo umekaa kwenye game kuna vitu huviwezi.
Mpaka leo siviwezi.
Ni uoga au ni kwamba huwezi kuhandle yale matusi ya kwenye mitandao?
Kwenye matusi ya mitandao siwezi kusema kwamba naweza kuhandle ama siwezi, kwa sababu mimi kuna muda inafikia inabidi ujibu, you understand? But then again mi sio mtu ambaye napenda personal confrontation au matusi. Yani in short siwezi tu hayo mambo ya mitandaoni, siwezi sana. Kwa hivyo kuliko niumie, heri nikae tu mbali.